Mimi ni Jabir Saleh, nite Kuvichaka, unaweza ukaniita Kibonge Tozi. Leo ni siku ambayo tunamtarajia the one and only bwana mkubwa anaitwa Mac Dizzo, mmoja kati ya rappers ambao wamebarikiwa kuwa na vipaji vikubwa sana, uandishi wa juu sana, vile vile alikuwa na simulizi nzuri sana, lakini pia alikuwa na sauti ya kipekee sana na flow zake pia zilikuwa za kipekee sana. Mac D aka Mac Dizzo, Legendary Wolf, atakuwa hapa muda si mrefu kwenye The Classic ya leo. Kwa sisi watu wa zamani tulikuwa tunamuita Mac D. Baadaye bwana mambo ya swag na nini akaipiga ile ikawa inaitwa Mac Dizzo for Shizo. Mwanzoni mwa miaka 2000 ndio Shizo Manizo, Snoop Dogg alifanya ikawa maarufu zaidi. So nafikiri huo upepo ukampitia na Mac D ikawa ni Mac Dizzo rasmi. Sasa hivi anatumia jina la Legendary Wolf. So tutajaribu kumuuliza yote haya, lakini tayari he's in the house na nimefurahi sana baada ya muda mrefu sana Mac D, Mac Dizzo leo amefika ndani ya The Classic. Mac Dizzo, mambo vipi?
Poa poa, vipi mwanangu?
Shwari Mnyamwezi?
Alright kabisa.
Mwanangu Mnyamwezi ni mwingi sana, hujaacha mambo yako yani. Umeweka vitu vile vile. Nakwambia mimi shida inayotokea hapa kwenye The Classic, watu wanaokuja hapa wanaweka sana mpaka na mimi mwenyewe inabidi sasa nianze kujipiga piga kidogo na mimi wasinitoe ni shy. Juzi alikuja mzee Majani hapa last week. Au sio mara Majani anakuambia pale ndo kapunguza yani. Yani pale ndo kapunguza yani. Yani sasa hivi siku hizi anakuambia ameacha. Watu wanauliza hivi ndo kaacha. Je, alivyokuwa hajaacha au alivyokuwa anaweka pamba ilikuwaje na vitu kama hivyo. So yes, naamini kwamba ndivyo ambavyo inatakiwa, lakini kwa sababu culture rap, culture ya hip hop inaendana sana na mavazi, au sio bana, na kuweka vitu. Sema sasa Musa, ukimwangalia Mac Dizzo anaingia kwenye ile kundi la wale watu ambao walologoma kabisa ni kwenda age wao. Yani siku zote wako vile vile.
Wenye udongo mzuri.
Ewa.
Wakina Luteni.
Kwa Mac Dizzo anakuwepo, tunamuongeza kwenye ile nani?
Ndio.
Mac Dizzo, Luten Karama.
Yes.
Alafu mfalme nani mwingine, kuna mmoja hapo.
Kuna Nature pia.
Nature sawa, ambao wamekuja tayari kwenye The Classic.
Ambao wamekuja.
Kuna Mac Dizzo huyu hapa, Luten Karama, Inspector Harun pia, babu naye azeeki yuko vile vile.
Hivi nani mwingine ambaye alikuja? Babu yeye na pamba zake.
Alafu kuna mmoja hapa ngoja tutamkumbuka hapa.
Tutakumbuka.
Hawa ni ambao, ila sasa mfalme wao kabisa kwenye hii list ndio Benjamin wa Mambo Jambo.
Na kweli. Yeye mwenyewe amecheka.
Yeye ndo mfalme. Benja ni mkubwa kuliko wote hawa.
Wanaokuja.
Yeah.
Kaka yao.
Yaani huyo ni mfalme. Benja ni mkubwa kuliko wote unaowajua wewe. Benja, yani Benja kama kuzidiwa labda amezidiwa na pengine Sugu labda, Balozi Dola Soul.
Ndio.
Yeah. Ndio na kwamba Benja na Jide, Benja ni mkubwa pia.
Eh?
Ndio.
Okay.
Benja na Jide. So, Mac Dizzo.
Oi.
Karibu sana kwenye The Classic, my brother.
Asante sana.
Huu mwaliko ulikuwa wa muda mrefu sana mwanangu.
Sana mwanangu, mambo mengi.
Yeah, najua mzee ukawa najua ubize na nini sio?
Yeah, down kibao mwanangu, mara huku mara huku, si unajua tena.
Yeah, sure. Ubize bwana umekufanya Mac Dizzo, yani rafiki yangu, yani umekufanya yani tumekukosa kabisa, ni muda mrefu sana tangu umedokoa dokoa.
Kabisa.
Mara ya mwisho kuachia track official ilikuwa mwaka gani?
Mara mwisho kama miaka 4 nyuma niko na Country Boy.
Miaka 4. Yeah, na Country Boy, yeah, nakumbuka.
Yeah.
Ndio ile tulikutana mara ya mwisho kule nani eh?
Knet.
Knet House.
Yeah.
I say so utani Mac D.
Yeah.
Lakini I hope sasa hivi utakuwa umetuandalia vitu vingine vizito vizito, sio?
Of course.
Au sio? Eh?
Yes.
Sawa bwana. Mac Dizzo is in the house na leo tutamwangalia huyu kama ni moja kati ya wale classicist kabisa, na tutajaribu kurudi kuangalia baadhi ya vitu vya msingi kabisa ambavyo amewahi kuvifanya. Mac Dizzo, unaweza ukakumbuka exactly mwaka ambao ulianza kufanya harakati za game ya muziki?
Mwaka ni mwaka 99, 98, 99. Yes.
99, eh?
98, 99. Unajua mtu unaweza ukawa umeanza muda lakini ukaja kupata nafasi muda mwingine, au sio?
Yeah.
Kwa hiyo nafikiri hapa katika 99 nafikiri. 99, yeah.
99. Kwa tunaweza tukahesabu miaka kama 24 hivi ya kwenye game Mac Dizzo.
Inaweza kufika hata 25.
25.
Yes.
Umri wa mtu.
Of course. Sio mchezo, ndo tunawaambia vijana hapa, unakuta vijana wanakuwa wanalalamika, mtu miaka 5 atasema mimi game bwana da.
Mi game basi bwana, oya, watu wamepambana miaka 25 kwenye game, sio mchezo.
Unajua you can imagine, eh? Msanii ana miaka 20 afu anakuambia mimi niko kwenye game long, long, long time yani. Ana miaka 20 ya kuzaliwa. Alafu kuna watu wana miaka 24 ya kufanya kazi.
Of course.
Alafu wanamdharau.
Na watu wengi ambao wanakuja kwenye The Classic na wanacheza humo miaka 20, 25, ni wachache sana ambao wamevuka hapo, lakini wengi wao wanacheza 24, 25, 20.
Yes, exactly. Ndio. Yes.
Tukizungumzia waliovuka hapo tunamzungumzia sasa mjomba KR na kina Imam Abbas Sugu pamoja na KBC.
Kina Sugu. Yeah man.
So Mac Dizzo, miaka 24 iliyopita 1999, ni era ambayo ilikuwa ya, tunasema ilikuwa inamalizika golden era ya hip hop duniani kote, ndo inaishia.
Yeah.
Kweli.
Na pale kulikuwa kuna vipaji vingi sana pale ambavyo vilikuwa vinatusukuma hata sisi kuweza kupanda hip hop na nini, eh.
Sana. Yes.
Nani alikuwa amekupa ule msukumo, kwa sababu ya sauti yako na hiyo iko pia styles na yenyewe iko little raspy, unajua wanasemaga raspy voice.
It's unique. Iko unique.
Yeah.
Yeah.
Nani ambaye alikupa huo msukumo yani?
Kipindi hicho Nas, nilikuwa namsikiza sana Nas, nilikuwa namsikiza sana LL Cool J.
Okay. Nasir El Cool J, okay. Ah, okay.
Unaona bwana. Nilikuwa nasikiza sana. Unajua nilikuwa namsikiza sana Biggie, kwa sababu Biggie, rhyme maker, mimi napenda, unajua zamani wakati tunafanya ile wachache walikuwa rhyme maker kama Biggie, wengi wanakuwa ana rap tu chochote kile, lakini Biggie kwa yeye mshairi, yani kwamba anadondosha yani jina neno, yani kina kwa kina, unaelewa, ndio msanii ambaye kwa ananivutia sana.
Big, yeah? Notorious B.I.G. Yeah. Okay. Ufundi.
Ya ufundi yani AI kucheza na beat na nini.
Unazungumzia ufundi. Yeah. Okay, sawa.
Yes.
Marapa wengi mafundi wanamkubali sana Biggie, unajua, yani mafundi. Kuna wanaocheza michezo.
Yes. Lyricists.
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo naelewa ndio maana pia Mac Dizzo naye akawa fundi wa kucheza.
Kabisa.
Sawa. Sasa Mac D, unapokuja hapa kwenye The Classic, huu muda wote leo ni wa kwako.
Yeah.
Yani tunakupa heshima yako leo.
Ndio, maua mapema.
Na yeah, na watu waweze kufahamu nini ambacho Mac D alikifanya hasa kwenye miaka yote ya kwenye game. So tunakuwa tuna tracks mbili ambazo tunaziita classic gems of the hour.
Yes. Yeah.
Umeona, eh? Kwa hiyo tunaanza na ya kwanza sasa. Tunakurudisha nyuma kidogo, alafu utatuambia mimi bana, kwa mara ya kwanza namsikia Mac D wakati huo, na mimi ndo nakuwa kuwa na nini, nilimsikia kupitia track hii. Kwa na yeye atatuambia kwamba yeye ilikuwa ni ya kwanza ama ilikuwa tayari alishakuwa amefanya baadhi ya kazi ambazo pengine hatuzijui kabisa na mengineo. Hii bwana ni track ambayo imeandikwa, amemshirikisha Dola Soul. Ila yeye mwenyewe atatuambia.
Okay. Brother.
Lakini ni moja kati ya tracks ambazo zina hisia sana na mpaka leo pia maneno yake yanaendelea kuishi sana. Unaona bwana, kuna maneno anasema umaskini ni balaa, umaskini ni karaa. Inaitwa Kifo cha Nani, Kifo cha Nyani.
Yeah.
Yes, classic gem of the hour number 1. Ilikuwa ni wakati wa 5 o'clock in the morning zile.
Yeah.
Unaona, eh? Yeah, kwa hiyo ilikuwa kuna hiyo tunasemaje inspiration kidogo ya hiyo beat maana si ndio ilikuwa wakati wake?
Yes, yeah. Yani ndio wakati wake huo.
Yeah. Kwa hiyo
Wakina Black Rob.
Na 90s ile kwa hiyo.
mzee ulikuwa ulitamani nini ile uka
Hiyo mambo Master J hayo.
Ah, mwenyewe.
Cheki naye bwana, hii mwenyewe mkono wake ndio nyimbo yangu ya kwanza kurekodi naye nafikiri ya.
Okay.
Nirekodi naye nyimbo mbili, nianza na hii, alafu nikapiga moja ile nilikupenda sana oh, mfano nilifanya na Mr.
Na Mr. Paul.
Paul.
Yeah.
Tulirudia kama nani ile. Niliongea na wenyewe tukawa fresh nini nikalirudia.
Lile dude, lile tunalo hapa, tutaligusia hapa.
Yeah. Ndio sasa baada ile ndo kaja, baada hii ndo ikaja hiyo.
Baada okay, ile ilikuwa ni ilifuatia.
Yeah.
Okay. Sasa kwenye game kabisa, hii ilikuwa ndo wimbo wako wa kwanza kabisa ama?
Unajua ngoma niko nazo nyingi nishafanya way back huko nyuma. La sasa nikaanza kuwa na record nazo, lakini hii nafikiri ndo ina record nzuri kwa sababu ilikuja production ilikuwa kama ishaanza kukua. Yeah.
Master tayari imeshaanza ku
Yeah, Master shaingia, P-Funk yupo nini kidogo industry kwa kidogo tunaanza kupata kitu bora.
Yeah. Yeah.
Ndio maana mpaka sasa hivi ukisikia unaona kabisa hichi kitu kilikuwa bora kwa kipindi chake.
Of course, yeah. Bora kabisa.
Yeah.
Kuna baseline fulani imepigwa humo mzee. Hiyo si unaisikia na vonguruma.
Kama inapepea hivi.
Yeah. Balozi Dola Soul, eh?
Yeah.
Song inaonyesha featuring Balozi Dola Soul.
Yeah.
Ila amesikika kwenye hiyo intro tu hapo.
Intro ya intro.
Kwa nini ilikuwa hivi?
Balozi mimi tumekuwa naye Ilala, unajua Balozi baada alikuja Ilala, alikuta ndo alikuwa diplomat Balozi kama nakumbuka.
Diplomat, yeah.
Alikuwa na Saigon na nani. Sasa Balozi alikuwa na kipindi hicho anakaa Sinza pale Indianapolis ndio maskani yao.
Yeah.
Sasa baadaye Balozi akahamia Ilala, unaona bwana, ndo tukakutana na Balozi.
Yeah. Okay.
Ndo katika kipindi nakutana mimi ndo nilikuwa katika harakati za studio. Kama tunaweza tu studio tukafanya chochote, unaona bwana.
Yeah.
Lakini tayari unajua zamani ilikuwa una ngoma, una beats unatengeneza kabisa, afu unakwenda kuiandika ukifika studio, ina maana kama cha kuongeza kwamba na leo.
Yeah.
Lakini sasa kwa sababu Balozi alikuwa mwanangu bibi wenzetu, akasikiza verse ya kwanza nilivyo flow, akasema bwana Balozi, mimi kama utafanya nini Balozi, akasema ngoja nipige intro.
Okay.
Ndio akapiga lile intro.
Ah, okay.
Yeah.
Sawa sawa. Of course, hakutaka kuingia kwenye
Zaidi kwa sababu ujumbe ulikuwa unajitosheleza. Ina maana kwamba ile nyimbo kama ile sio uwezo kuandika hapo kwa hapo, yani lazima upate time kwa sababu ni nyimbo inaongelea vitu sensitive kidogo, conscious kidogo.
Okay. Okay.
Yes.
Sawa. Sasa hapo hapo hebu tubaki hapo kwanza. Nitacheza wimbo huu hapa kidogo usikilize. Huu wimbo utaniambia upi ulianza. Kifo cha Nyani ama hii? Hii ya Balozi inaitwa Homa ya Jiji. Ulipiga verse ya kwanza, sikiliza hii. Umekumbuka mbali sana mzee.
Sana ili goma hili la Balozi akatengeza albamu yake nafikiri kwa Balozini, ano kuna albamu nyingine alitengeneza Balozini, nafikiri sio ndio kwa ya kwanza.
La Balozi, yeah. Yeah. Ya kwanza ile.
Ya pili ndio akatoa Mac D hivi bwana, nataka tukafanya ngoma katika albamu yangu, akamwambia fresh.
Yeah, sure.
Kwa hiyo hii ilifuata, yani baada ya ile Kifo cha Nyani alikuwa way back, hii ilifuata.
Ah, kwa hiyo Kifo cha Nyani ilianza afu ikafuatia.
Hii ikafuatia baadaye baadaye tena mbele mbele kidogo. Yeah.
Basi mimi nilikuwa najua kwamba ilianza hii ndio ikafuatia Kifo cha Nyani.
Ilianza Kifo cha Nyani kwa sababu hata Kifo cha Nyani kusikia production Masajeri pia hata yeye mwenyewe alikuwa bado hajaweza kupiga kama alivyopiga humu.
Alopiga humu, eh?
Ya hata unaona zile productions zilivyo kama zimepishana hivi.
Okay. Okay.
Kwa hiyo ile ina kila kitu, vitu vingi, hii haina vitu vingi na snare kali na bezi la kuvuma ile.
Yeah.
Hii ina vitu vingi ukisikiza.
Ina vitu vingi, of course, yeah.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo zote zilipigwa na Master kumbe.
Na Master J, yes.
Okay.
Yeah.
Okay. Sawa. Homa ya Jiji ukisikiliza hii pamoja na zile nani zote ni kama vile ulikuwa una vitu fulani hivi, yani ulikuwa una rap kwa ghadhabu sana.
Yaani kipindi kile sasa ndio ulikuwa muziki wenyewe sasa. Lakini sasa baadaye sasa ndio kwa tu baada sisi tulikuwa tunafanya muziki, tuna kikubwa tulikuwa tunataka kuaminisha wazee na wazazi kwamba huu muziki sio uhuni. Kwa lazima ukiimba uimbe kitu mtu atakielewa.
Yeah, okay.
Unaona bwana?
Yeah.
Ndio tatizo, ndio issue kubwa ndani, ndio mapambano yetu yalikuwa hivyo.
Yeah, kwa hiyo uandishi ulikuwa
Hata uandishi lazima message upeleke message ambayo mtu anaweza kakaka kama una yaani unajua anajua kabisa hapo jamaa ana make sense, unaelewa?
Yeah.
Yaani vitu kama hivyo.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Ndani yake ukisikiliza Homa ya Jiji mlikuwa mko wengi humu ndani, eh?
Yeah.
Ilikuwaje?
Kulikuwa na Inspector humo,
Ule mkusanyiko. Kuna Inspector Imam Abbas pia.
kuna Imam Abbas, mwanangu wa Ilala. Unajua Balozi na Imam Abbas pia wani washikaji yani.
Yeah, sure.
Umeona bwana. Kwa hiyo wote kwa hiyo yeye Balozi mwenyewe alikuwa anasikia raha kufanya kazi na washikaji zake.
Okay.
Kwa hiyo ndo pamoja na washikaji zake, lakini pia watu walikuwa wana talent sio.
Wana talent, yeah.
Kwa hiyo aliheshimu talent na washikaji pia, basi tukajikuta tunafanya kazi.
All right.
Yes.
Ukisikiliza Homa ya Jiji, mko nyinyi ambao mlikuwa Wanyamwezi kwa sana, unajua, eh? Wewe Balozi, Imam, you know, na Imam tunamfahamu Imam Abbas, Mwingereza kabisa.
Mwingereza yule.
Maana Imam Abbas sio Mnyamwezi kwa sana, yani Mwingereza kabisa.
Mwingereza mzee wa Liverpool.
Of course, ya mzee wa Liverpool ya. Sasa ndani yake mkaweka taste ama mkaiweka ladha ya TMK ya Uswahilini kabisa, unajua ya Inspector, ambayo wakati ule yani watu hawakuwa wanatarajia kwamba Inspector anaweza akaingia kwenye muunganiko huu ya yes, yeah.
Yeah. Yeah. Ndo Inspector. Kwenye ile muunganiko, kwa sababu yeye alikuwa na rap cartoon au sio? Alafu watu walikuwa wanafanya conscious.
Alafu sasa yani ni ile ya Uswahilini, yani kwa sababu Inspector akipiga line zake kuna yale maneno ya ndani ndani kabisa ambayo zile slang za
Yeah. Wale Yanga mango ndio score na mia hiyo.
Umeona sasa eh?
Yeah.
Sasa nikaa najaribu kujiuliza kwamba nini, sijui ilikuwa ni idea ya balozi, producer ama nani kumweka Inspector hapo. Maana Inspector nafikiri alikufuata verse iliyofuata.
Na idea ilikuwa ya balozi mwenyewe. Unajua balozi anapangilia yule akitaka chake.
Mtu makini sana of course.
Anaona hapa Mac D lazima uanze.
Okay.
Alafu utapokelewa na inspector, alafu atakuja imamu, alafu mimi mzee wa balozini, balozi nitamaliza. Kaambia imeisha hiyo balozi.
Sasa nilikuwa nataka kujaribu kufahamu pia ile mliingiza wote kwa pamoja sauti ama kila mmoja aliingiza na nani yake?
Tulikuwa wote studio siku moja tu ya.
Mlikuwa wote? Okay.
Yeah.
Ile hali ilivyokuwa ile, wenyewe wanasema atmosphere, eh? Hali ilivyokuwa wewe unaingiza Inspector na anapiga za kwake ilikuwaje? You know, najajaribu kuifikiria hiyo kwa sababu mlikutana watu tofauti kabisa.
Au yani ya, yani ilikuwa bonge la ngoma. Ndio maana mwana bonge la ngoma sababu kila mtu alifeel kufanya, kwa sababu inspector alifeel kufanya, Imam pia, kwa hiyo ikawa sasa mle kila mtu lazima afanye to the fullest, to the maximum.
Yeah.
Unaona bwana, basi ndio tulikuwa na ngoma likatokea, lakini ilikuwa moment nzuri sana ambayo zamani tulikuwa sisi makamera hamna, si kipindi hicho.
Yeah.
Yaani huwezi kupata story kama hizo. Ndio maana tunakosa record. Unajua kuna vitu vingi vilifanyika zamani hatuna record.
Yeah.
Kwa sababu kulikuwa sijui hamna makamera, sijui hamna vitu kibao, visimu vyenyewe sio kwa twanga pepeta zile.
Simu zilikuwa yeah.
Kuna simu moja TID kama wale pale va shingoni ile. Enzi zile. Wanazihitaji zile.
Hii ilikuwa isha nini? Ilikuwa ishapinduka 2000. Kuna simu ndio zilikuwa inaitwa simu za TID, siku hizi ni Siemens zile zinaitwa TID.
Hii hai. TID zile.
Alafu kuna zingine za Alichoki
Si ndio hizo?
Ndio hizo hizo. Sasa TID kwa na shingoni eh?
TID alikuwa anakivaa ya shingoni.
Ilikuwa balaa.
na kamba kubwa.
Ilikuwa kwa hiyo ilikuwa mwaka ushapinduka tayari ulikuwa.
Mwaka ushapinduka ya.
Okay, sawa sawa. Anyways, asante sana kwako ambao unaendelea kuisikiliza. So hii ni ngoma ambayo ilikuwa inaitwa Homa ya Jiji. Ni ngoma ambayo ilikuja ikafuatia baada ya kuisikiliza ambayo ni Classic Jam of the Hour ya kwanza ambayo ilikuwa ni Kifo cha Nyani. Of course Kifo cha Nyani bana, mimi mpaka leo naizimia sana. Kwanza ina hisia sana ukisikiliza ile ngoma.
Hisia ya hapo ilikuwa napiga kwa hisia kama nilivaa.
Sijui wewe mwenyewe ulikuwa una
Ya ile ngoma nilivaa kihusika kwa sababu kweli kipindi kile kwa zile kamata kamata machinga wanakamata wanaturudishwa kwao kwa Mtwara nini. Kwa yani ile kwa vagrant, yani kwamba yani kama mtu una kitu una mpango hata kwenda polisi usikilizi, ukienda nani hospitali matibabu yanakuwa shida. Sasa ile hali lazima ukiwa unaiona na una experience lazima utataka kufanya kitu sense kidogo. Yeah.
Okay, sasa kipindi hicho leo ulikuwa majalala ni mzee mwenzangu.
Alikuwa mdogo kwa hiyo kwa bado kwa wazazi, lakini kuna vitu vinapita kwa wazazi na wewe vinakupitia vile vile.
Okay. Lakini yeah, vinakukuta, okay, yeah.
Yeah, that's life. Oh.
Unakuwa unaathirika moja kwa moja.
Yeah.
Okay. So the team ipo ndani hapa na bado tuko na mkali Mac D. Mac Dizzo, au sio? Yes, Mac Dizzo for Shizo. Na shukrani kwa wote ambao wamekuwa wakiendelea kutufuatilia. Asante sana Bwana Mwansasu.
AKA Wax.
AKA Waxi. Nitaka kulisahau ile jina. Bwana Mwansasu AKA Waxi, asante sana.
AKA Chinga.
Na tutapitia pia ujumbe wako. So tumerudi tena tukiwa na ndugu yetu hapa na unaweza ukatufuatilia moja kwa moja, au sio, Kiswahili cha live hicho, kupitia channel yetu ya YouTube ya EFM Tanzania. Ukiandika EFM Tanzania kule YouTube utatukuta live na utakutana na timu nzima hapa, lakini pia utakutana na mkali Mac Dizzo, Mac Dizzo for Shizo. Bana, tumerudi tena ndugu yangu baada ya mikwaju.
Yeah.
Sasa Mac Dizzo, nitacheza wimbo fulani hapa ambao nadhani ni moja kati ya nyimbo ambazo zimeombwa sana. Unajua kuna ngoma zako nyingi hapa ambazo watu wamekuwa wakizigusia leo. Kila mmoja anakuambia fulani usiguse, fulani usiguse. Tutajaribu kuangalia na muda wetu pia. Lakini usijali, The Classic hii inakwenda kwa episode. Kama leo hatujamaliza mzigo, utarudi kwa episode nyingine wakati ambapo utakuwa una nafasi pia kama ambavyo imetokea leo.
Yeah.
Sasa hapa nacheza wimbo huu kama ni Classic Jam of the Hour number 2, na huu ulipata kura nyingi sana kutoka kwa watu mbalimbali ukiwa akisema kwamba huu bwana usikose.
Yes.
Sasa kwa ajili yao tunaucheza Classic Jam of the Hour number 2, ngoma kutoka kwa Mac D inaitwa Njoo Cheza Nami. Kwa the one and only Mr. Mac Dizzo for Shizo, na ulikuwa ni wakati mzuri sana ambapo wakati ule nafikiri genre ambayo ilikuwa inasumbua sana ilikuwa ni dancehall, au sio bwana? Dancehall alikuwa anasumbua sana wakati huo. Kwa hiyo Nafikiri mzee wangu naye akapita humo humo na kulikuwa kuna style za kucheza zile kipindi hiyo pia.
Yeah.
Mzee wetu Sean Paul alikuwa anasumbua sana. Au sio? Ilikuwa 2005 hii.
Yeah. 2005, yes.
Da, kwa hiyo ngoma sasa hivi na miaka 18.
Yeah.
So mchezo, so mchezo kabisa. Hongera sana pia because leo tuliposema kuwa unakuja, yani watu wengi pia waliigusia hii katika nyimbo ambazo ziliombwa sana, wakasema fanyeni mfanyavyo, Cheza na Mimi ichezwe.
Okay.
Umeona bana. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba bado watu wana hamu nayo, wanaendelea kuruka nayo na nini.
Yeah.
Sijui ukisikia ngoma hii sasa hivi what exactly unakikumbuka yani?
Nikisikia ngoma hii nakumbuka album yangu. Unajua hii ngoma mimi iko kwenye album nitoa album kwa Wadosi inaitwa Hali Yangu.
Yeah. Aya, Hali Yangu, yeah.
Hasa kipindi kile ndo nilikuwa kipindi nyuma nafanya kazi Bongo Record. Alafu sasa nilikuwa nataka kufanya album, naona P-Funk kama mzito mzito hivi. Nikaenda kwa Master J, Master J akasema bwana mimi haina noma, wewe tia mpunga tutafanya. Sasa kipindi kile unajua kwa kidogo mambo so bado yani.
Okay.
Au so mimi yanki mdogo sina hela za kumpa Master J. Nikaenda kwa wadosi. Wadosi ambao wanauza ndio wanauza sasa wasambazaji wa ngoma zetu.
Wasambazaji, yeah.
Wananikubali, wanajua kabisa mimi ni mkali, lakini labda sometimes vitu vingine Labda bwana mimi nataka album.
Yeah.
Kwa hiyo nakuaje? Wakasema sikiliza, wewe nenda kafanye, sisi tunalipa. Kwa hiyo katika makato yale tutakuja tutamalizana.
Eh bana.
Wewe kwanza kafanye.
Okay.
Kaenda kwa Master J, bwana natakiwa nifanye album. Wewe akapiga simu kwa dosi, kaenda simu, acha dosi bwana bana che. Umeona bwana?
Yeah.
Ndio tukaanza mdundo, kwa hiyo kipindi tukaanza kufanya kazi kwa ndio hiyo hii kuna Baishovu kwenye hii album.
Kuna Baisho ndio, yeah.
Kwa hiyo nani yule Master J kipindi kile alikuwa na producer wake anaitwa nani Said Komorie.
Saidi, yeah.
Ndio alifanya sehemu kubwa ya ngoma zangu.
Ah, ndo maana hizi firimbi firimbi, eh? Okay.
Ila kuna ngoma zingine za Master J, ile Hali Yangu alifanya Master J mwenyewe.
Okay.
Kwa hiyo nikafanya ngoma pale kama ngoma 9 hivi. Alafu zilipoisha kapiga simu zikaenda kwa dosi. Master J akalipwa chake na mimi nikalipwa changu kwa dosi, ngoma ikaingia mtaani.
Okay. Da. Kwa hiyo mzee ilibidi upitie mgongo wa wadosi yani.
Sasa nikasema hapa anachelewesha.
Sema nadhani haikutokea sana hiyo kwa wadosi kuweza yani kumlipia msanii, eh?
Yeah, yani wadosi wanakuwa wanataka ngoma ilie kwanza. Alafu ikishalia mtaani wanaiulizia, ndo wao wadosi wanakuambia mletea bwana kama producer bwana, sisi tunatoa hela hii bwana, tuleteni albamu. Kwa producer anaingia fasta na maliza na albamu, yule msanii anampelekea mdosi. Kwa mdosi anajua ikiwa inalia vile yeye atauza tu yani.
Oh, yeah.
Kipindi kile tape unajua.
Yeah, tape, yeah.
Kwa hiyo sasa album zikaza, mdosi akikubali tu ngoma unakuwa unapata, lakini sio ile kinyume nyume kwamba uende kwa wadosi walipe haja kusikia.
Yeah, okay.
Unaelewa, na hawajui hata kama amekusikia, hata kama mkali hawajui unauza au hauuzi.
Yeah. Yeah.
Umeelewa?
Yeah, sure.
Sawa, unaweza kuwa mkali lakini labda hauuzi. Kwa hiyo ina maana wao wakilipa na wanaingia hasara. Lakini mimi washanisikia na wakaona ngoma zangu nyingi walizokuwa wanazisikia wanaona zinaenda vizuri. Kwa hiyo mimi nilikuwa na bwana, kuna mpango wa albamu kule, mipango kule hakuna vipi?
Ah, okay.
Master J akapigwa simu tukafanya ile albamu.
Okay.
Yeah.
Na Master alishasema mdosi alikuwa ana sikio zuri sana.
Da, I say.
Akikusikia tu akijua wewe anauza.
Anajua anauza.
Lazima aingie mfukoni.
Biashara.
Yeah.
Eh?
Biashara.
Yeah.
Biashara inamlazimisha.
So ukipiga ngoma yako moja tu ikaenda akakusikia, basi ujue umeenda mjini mzee wangu.
Da, yani najaribu tu kuivuta picha kwa sababu pia jamaa walikuwa hawaingiliki kirahisi yani kwa sababu.
Na wanunuzi unajua inakuwa wale wananunua kwa jumla, wateja wao wale wa jumla mikoani, wa wapi wa wapi, ndio wanaleta majibu kwa madosi sometime. Bwana, hii tunayo hii una sababu dosi anapokuwa ana ndio anamtafuta P-Funk Master J, bwana niletee huyu.
Moto anapata moto.
Huwa anauliziwa sana kwa anajua kwamba hata akitia mangoma mabovu lakini ile ngoma tu ile tu
Kazi inaenda.
Kwa hiyo hiyo inamaanisha kuwa wimbo mmoja tulikuwa unaweza ukakufanya mzee ukauza.
ina ukauza kwa wadosi fresh. Yeah.
Ah, kweli. Ah, sio mchezo. Unajua hizo harakati.
Lakini sasa at least album wewe mwenyewe kama wewe kwa kujilinda, kwa sababu huwezi kuweka album tu nyimbo moja tu wewe, nyimbo zingine zote maembe.
Yeah, ndio. Kweli.
Weka ngoma fresh hizi kulinde na zingine. Unaelewa eh?
Yeah. The video, ile video ilifanyikia wapi ile?
Ile video ilifanyika Coco Beach ile. Kulikuwa na watoto kibao, kuna warembo fulani wale sijui wako wapi, lakini mmoja alikuwa dada yake marehemu Ranga.
Watoto kibao.
Sasa hivi yuko Unyamwezi yule sister.
Ah, okay. Okay.
Hiyo ndo aliniletea kwa sababu Ranga alikuwa mshikaji kwa akaniletea wale mashosti zake, yani bwana hawa ndo tunapiga hivi, nikamwambia fresh. Kapeleka shopping nini fresh nini, akapiga shop akang'aa watoto, tukapiga chupa ile.
Ulizama mfukoni mwenyewe?
Ah, of course. Unajua alikuwa tunajipanga.
So kuna ile moja ile ilikuwa ndefu ndefu ile ambayo ndio ilikuwa unaiita hivi unacheza nayo ile.
Ah, sasa ile ngoma ile.
Yeah. Yeah.
Ile sasa haihusiani ile.
Jabiri bana.
Haihusiani vipi eh?
Jabiri alienda kuangalia tena ile video.
Nimeiangalia leo, nasema tena kuangalia tena bwana.
Sasa ile ngoma yule si ndo nani sasa?
Ndo mwenyewe.
Ndo nini wanahitaji?
Video vixen.
Video vixen ndo nani?
Yaani nilipokuwa naiangalia nikasema hapa kweli hapa Mnyamwezi hapa. Make
Ndo main key. Kwa hiyo sasa unaona kama tumechili sehemu mtoto ndo anaingia tu Dubai anashtua bwana cheki ngoma inaingia ile. Bora.
Kisu kimesimama hivi. Hivi yupo yule au atakuwa yupo sasa hivi?
Ah bwana hata sijui mshikaji wangu mavideo tumefanya mengi, mangoma mengi kwa hiyo kukumbuka wewe yuko wapi, yani hata nikimwona sasa siwezi kumkumbuka.
Mangoma mengi eh. Kwa hiyo pale ndio tayari ilikuwa Daskendo ishaanza pale.
Pale sasa ujue mimi na Dubai tuko washikaji. Kwa hiyo pale ulikuwa ushikaji. Daskendo of course, Daskendo ilikuwa tayari.
Pale ilikuwa maki nimesikia Daskendo.
Lakini Daskendo ilikuwa tayari, lakini Daskendo ilikuwa tayari. Lakini unajua kama ujue ilivyo kwa Daskendo. Tulikuwa mimi na Dubai yani washikaji yani. Tuna roho pamoja, hivi hivi hivi, bata nini? Tunatafuta pamoja. Au sio bwana?
Yeah.
Kwa hiyo tulikuwa washikaji, kwa hiyo tukaanzisha ile Daskendo. Lakini kila mtu alikuwa na harakati zake.
Okay.
Dubai alikuwa na Dubai Foundation, mimi kwa Mac Dizzo Official na mipango yangu sio.
Okay.
Umeona bwana? Kwa lakini tulikuwa kama family.
Ah, mlikuwa kama family.
Yes.
Umeona mle Dudu ameuza sana mle kwenye ile video yani.
Sasa simu ya mshikaji wake lazima auze. Na mimi video zake nyingi mimi nimeuza.
Umeuza, fanya sana mavurugu.
Yeah. Kwa hiyo ndio ilikuwa kama hivyo yani.
Okay. Sawa. Kwa jinsi ambavyo unakumbuka this Cheza Nami.
Yeah.
Silikuwa tayari hizi nyingine zimeshatangulia zile ambazo tulicheza mwanzo kama Kifo cha Nyani na nini, yeah.
Kifo cha nyani sijui.
Ilisaidia kwa kiasi gani kuendelea kukuza jina lako, because mpaka sasa hivi hapa nikiangalia, yani bado watu wanaendelea kuikumbuka na wanaipenda vile vile.
Ndio.
Na kipindi kile hata kuingia kwenye chart kidogo, kwa sababu ulikuwa unajua 2005 goma limewaka kabisa.
Kwenye chat nimeingiza ngoma mbili.
Uliingiza na hii.
Ilikuwa by show, ilikuwa na hii.
Okay.
Katika hiyo album.
Okay.
Yeah.
Unakumbuka wakati Cheza Nami ilivyoingia, because nadhani ni wakati ambapo pia
Dancehall zilikuwa kutosha, ndio
wanao wa East Coast team nao walikuwa kidogo wako wa moto sana.
yeah, of course. East Coast tena kipindi hicho ni noma, walikuwa wanawasha moto balaa.
Yeah.
Yeah.
So nilikuwa nataka kufahamu ile competition ilivyokuwa pale, ushindani ulikuwa wa hali ya juu.
Unajua zamani sasa sisi sijui nisemaje, yani kwamba zamani watu walikuwa hawaangalii sana kushindana. Yaani wanaangalia kufanya kazi nzuri. Na wote ukikutana nao wote wanakuwa pamoja story, yani maisha, yani ile hamna ile kuona kwa nini wana hamna hivyo. Yaani kila mtu anashakalika atengeneze ngoma ambayo ina content, inaweza kumshawishi mtu, ikafundisha, ikaelimisha. Kwa hiyo watu wengi walikuwa wanaangalia sana hiyo.
Okay.
Kwa hiyo utakuta hata Professor Jay ukisikiza ngoma zake, ukisikiza kina Afande Sele, ukisikiza ngoma zao, utakuta ngoma ambazo zinaelimisha zaidi. Kwa sababu kwanza watu zamani walikuwa na time ya kusikia.
Yeah.
Sasa hivi watu hawana time ya kusikia, ndio maana nyimbo verse moja unarudia mara 9 imeisha.
Yeah.
Kweli, kweli.
Umeona bwana? Hawana time, watu wanataka kuvibe, yani kupoteza stress zao, maisha yenyewe yamekuwa yanakwenda haraka mno.
Yeah.
Unaona bwana, kwa hiyo unakuta time ya kusikiza verse 3 kwenye nyimbo moja dakika ngapi? Si dakika 10, ishapitwa hiyo.
Yeah.
Kwa hiyo lazima uanze na time, hata kama unafanya ngoma verse 2 kama sisi wa Kongo tu, mimi siwezi kufanya ngoma verse 1 of course.
Yeah.
Nitafanya ngoma itaenda nao, lakini itakuwa kwenye verse 2 at least niweze kuji express kidogo.
Yeah.
Maana hip hop is about express what you feel.
Yeah.
Kwa sasa kama huwezi kuji express sasa ile inakuwa muziki mwingine. Lakini tunafanya kwa sababu ndio dunia inataka hivyo.
Ndio. Ndio.
Yeah.
Sasa kitu ambacho ningependa labda leo ukizungumzia hapa kidogo kwa wakati huu, Hii ngoma ilikuwa ni ngoma fulani ya kufurahi. Ilikuwa ni ngoma fulani ya bata yani. Ni ya bata. Ilikuwa na vitu viwili tu, ni ya bata na wakati huo pia ni ya mapenzi.
Ya mapenzi, yes.
Ushaelewa, eh? Yeah.
Bata mapenzini.
Bata mapenzini. Sawa, sahihi kabisa.
Yeah.
Utofauti ni kwamba utofauti wa wakati huu na wakati huu sasa tuliokuwa nao na kipindi ambacho umeandika hii, pamoja na yote ambayo umezungumza ilikuwa ni ya bata na nini, lakini bado kulikuwa kuna uzito kwenye mashairi.
Yes.
Umeelewa?
Yeah.
Lakini sasa hivi kama ambavyo umesema, goma likiwa la bata unajua Kama ni piano linapigwa mtu anaweza akachanti tu neno moja mara 9, mara 28, mara ngapi.
Bata tu.
Goma likaenda. Kwa hiyo it's about nani, mdundo sana.
Kikubwa mdundo.
It's about mdundo.
Yes.
Na hiyo ametuletea Wasauzi. Lakini zamani sisi hatukuwa hatuna muziki huo.
Yeah.
Kwa sababu unajua sisi tuko na tamaduni moja kwamba at least ule muziki uwe na kitu ambacho kinaweza mtu akaondoka nacho.
Yeah.
Yaani sio muziki tu pea. Yaani kwa at least na kitu ambacho mtu atasikiza ule muziki ataondoka nacho.
Okay.
Ndio ilikuwa kitu kikubwa sana katika muziki wetu sisi wa zamani. Yaani ukisikia nyimbo nyingi huwezi kusikia hata kama sherehe bata ni, lakini utapata kitu kwenye ule wimbo utaondoka nao. Yaani ndio ilikuwa swala msingi sana kwa sababu sisi tuko katika harakati za kuhamasisha watu wakubaliane kama muziki Sio uhuni na ni biashara, na kama biashara ni kazi kama kazi zingine.
Kwamba bwana sio uhuni. Yeah.
Watu time wafanye kazi.
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo yeah, ndio nilikuwa najaribu kuzingatia. Anyways, labda kama Morua hapo unaweza ukajazia kitu kwenye hiyo.
Nataka nione nisome comments.
Sawa, soma tu.
Kutoka YouTube.
Yeah.
Namuona bwana Steven Mlimo anasema pamoja. Kuna bwana mmoja amenifurahisha kutoka Zambia anaitwa Bafon Mick Watson Jr. Anasema nawafuatilia kutoka Lusaka, Zambia.
Okay.
Alafu anasema Mac Dizzo anaonekana ni mtu mpole sana. Sasa hatujui kama ni kweli lakini tutajua. Alafu Aziz Malika anasema oya Jabir, muulize yule dogo aliyeimba naye, Mola wako yuko wapi?
Okay. Hiyo kwa sababu Hiyo kwa sababu tuko nayo hapa kwenye list.
Hiyo nyimbo naikubali sana. Kwa hiyo utamuuliza, si ndio?
Yeah, kwa sababu hiyo ni moja kati ya ngoma ambazo pia zimetajwa sana kwake. Kwa hiyo inabidi tuipitie pia ili atupe kiundani kabisa kuhusiana na hiyo kazi.
Yeah, mwingine Waraka wa Yohana na mwingine Ipiana na Stephen Martin.
Yeah. Huyo mtu anaitwa Waraka wa Yohana au?
Waraka wa Yohana.
Okay. Ambao nacheka nimuuliza tu swali.
Hautaki jina la mtu mzee?
No, kwa sababu umesema Waraka wa Yohana sasa sikuelewa ni nini.
Yeah, ndo jina lake huyu mwamba anaitwa Waraka wa Yohana.
Anaitwa hivyo. Okay.
Yeah.
Okay. Sawa bwana.
Majina ya watu mwanangu. Usimcheke msela.
No, mimi nimefurahia, sijamcheka bwana.
Uzito wa jina lenyewe na uzito.
Yeah, anaitwa Waraka wa Yohana.
Yeah. Yeah, sure kabisa. Sawa.
So yeah, that's from YouTube.
Sawa. Mark, nataka tukibaki hapa hapa kwenye hii wakati
Yeah.
Umeona ili wimbi ili wimbi ambalo liko sasa hivi la vijana wanapita na mapiano, yani kama mvua, yani zinatoka kama mvua.
Yes. Yes. Yeah.
Watu walidhani kwamba zingeisha karibuni, lakini bado zinaendelea, umeona?
Zinaendelea.
Nyinyi mliwezaje kuweza kubalance ule upepo uliokuwa unaenda? Kwa mfano ukisikiliza hii, si ndio? Ukisikiliza hii imepigwa kidancehall fulani, bado kulikuwa kuna mangoma alikuwa anatoka kama mikasi na nini, unajua dancehall fulani hivi, lakini bado mlikuwa mna uwezo wa kustick tena mkarudi na magoma mengine yale yale ya kawaida, yani mnatoa ili huku afu tofauti na sasa hivi ukiangalia upepo umeenda mazima, yani watu wote wanakula mapiano, mpaka wale waimbaji ambao tulikuwa tunawaaminia kwamba hawezi kufanya mapiano wamezama humo na wamesha kwa kila inayotoka ni ya mapiano. Mliwezaje kubalance, yani mkapiga dancehall kama kawaida and then mkarudi mkapiga madude yale ambayo yalikuwa yanazoeleka?
Unajua zamani watu wa media na wanamuziki wa kipindi kile tulikuwa tunaongea lugha moja.
Okay.
Umeona kwamba wao wanaweza watu wa media wanaweza wakashirikiana na wasanii kuongea lugha moja, kwa sababu msanii peke yake ataangalia kama anakuletea nyimbo uchezi, unacheza nyimbo ya nyimbo ambayo wewe unaona nyinyi ni alisema kama mtu anatoa ngoma kali inajulikana vizuri iko poa.
Yeah.
Wewe ile ngoma uchezi, unacheza ngoma za mashetani. Kwa hiyo watu ataleta ngoma ya kwanza, ya pili, akiona anaingia kwenye mashetani sasa naye apate na yeye mipango, sio bwana.
Kweli. Yeah.
Kwa sababu itakiwa Kwamba watu wa media na wasanii waongee lugha moja. Kwa mfano let's say wasanii wa A-list wale wote wale wakiwa wanaweza kuongea lugha moja na watu wa media, muziki wetu unaweza kubadilika.
A-list artist, okay. Yeah.
Kwa sababu media ndio inalisha watu. Sisi tuna deliver kupitia, sisi tuna deliver kwa nyinyi, mna deliver kwa wananchi.
Kwa wananchi, okay.
Kwa kama nyinyi wote kwa pamoja mkiongea lugha moja, muziki unabadilika faster tu, tena hata itachukua muda mrefu. Kwa sababu utaona mimi nitaleta ngoma yangu itakayopigwa, nikileta mapiano haipigwi, itasubiri. Kwa hiyo mnaweza mkalisha, haitachukua rahisi, lakini inaweza mkachukua muda kuwalisha watu mpaka akaelewa.
Okay. Okay.
Kwa hiyo kwa mfano mapiano sasa hivi unajua wanapitia wapi wao muziki wao? Muziki wao wanapitia sana kwenye ulabu, kwenye bar.
Yeah.
Wale wana bar zimekuwa nyingi.
Yeah, of course.
Unaelewa? Kwa hiyo wale nao ndio yani wadau wakubwa wa muziki wa mapiano.
Yeah.
Kwa hiyo ukija huku na media na nyinyi mnapelekeshwa na zile baa, na maana kwamba da ili kwenye ile baa lazima na mimi nipigie twende sawa. Yaani mnakwenda level zile. Na hiyo vitu kama hivi vinatokana na utandawazi. Yaani vitu kila kitu viko wazi yani. Lakini sasa nyinyi hamstiki kwenye lenu kwa sababu hamko wamoja
Kwamba media imekuwa inatekwa na upepo wa nje tofauti na ile zamani ambayo ilikuwa inaweza kucreate.
na upepo wa nje zaidi. Na zamani kama media ina stick, kwa mfano ukuta huko kina marehemu Ruge, rest in peace, akubali.
Yeah.
Ukija huko kina Majizo kina nani wote wanakuwa wakubali, wanakuwa bana ngoma zetu lazima ndo 100%.
Ziende.
Umeelewa? Yaani hawezi kuongea lakini unaona wanavyo fight.
Yeah. Okay.
Unaelewa bwana? Kwa hiyo sasa ilikuwa ngumu kwani zamani mbona walikuwa hapo kina Mafikizolo bwana na magoma watu walikuwa wanapiga na inaenda.
Yeah. Walikuwepo, ya kweli. Yeah, kweli.
Umeelewa? Kwa hiyo ina maana kwamba watu walistiki kwamba bwana tuna chakula ndio kwanza afu ndo Mafikizolo baadaye.
Yeah.
Umeelewa? Lakini sasa hivi mapiano kwanza afu ndo cha bongo baadaye.
Corner. Yeah.
Yaani mpaka zenyewe afu bongo tunaasilia kujiona kama sisi hatuna mpango unajua. Yaani yeah.
Tunajidharau.
Yaani hiyo tunayo sana. Na wewe kwanza huwezi kuamini, mimi siwezi kuwa, yaani huwezi kuamini kama Jabiri anaweza kufanya hivi, au Jabiri kitu gani? Yaani makandi ya kingongo wa bongo.
Kandi ya dai ndio neno amenikumbusha TMK ile nyumba. Bwana kweli bwana, watu makandi ndo hawa hapa. Bwana Nefi kafurahi sana kusikia neno kandi ya ujue. Lakini kweli yani ni kweli tuna ni kandi yani tunakandiana kinoma noma. Kwa hiyo wakati mwingine inakuwa inaleta shida kidogo. Sawa. Bwana tuko na mkali hapa Mac Dizzo Foshizo, na tulikuwa tumepitia wimbo wake Njoo Cheza Nami ambao tuliuchukua kama ni classic jam of the hour number 2. Kweli kabisa. Nitakupongeza sana kwa sababu kwa wakati ule pia kuweza kupata fikra za kurudia ngoma kama hizi walikuwa sio wengi sana na haikuwa rahisi sana unajua. Watu kipindi kile walikuwa wamepagawa sana na Unyamwezi. So unajua kuanzia majina, mavazi, mionekano, unajua.
Yeah.
Nini kilikusukuma ukaja ukafanya hii
Unajua kwanza hizi nyimbo na history kwamba hii ina kifo cha nyani.
Kifo cha Nani? Yeah.
Nilipata record ile baada ya kushinda competition ya mshikaji mmoja anaitwa CBM. Huyo CBM alikuwa mtu wa mavazi, yani kuna fashion, mtu wa mavazi kama unakumbuka.
CBM, okay. Yeah.
Anaitwa Salim, mtu mmoja wa mwani hivi ana asili ya Kishombe ya Kiarabu.
Check Bob Maarifa hiyo.
Check Bob Maarifa.
Yeah.
CBM, Check Bob Maarifa.
Maarifa. Yeah.
Ilikuwa brand kubwa sana ya.
Of course kina AY ndo walikuwa wana nia.
Sasa baada ilikuwa competition hapo ambao tulikutana huko na kina AY wakati wanajiita SOG, ilikuwa AY, Buff G na Snare.
SOG. Yeah. Na Snare.
Umeelewa bwana? Sasa kulikuwa na competition ya alianzisha aliandaa huyu CBM mashindano kwamba kulikuwa wa kwanza, pili na watatu katika mashindano.
CBM.
Sasa mimi ndio nilikuwa mshindi wa kwanza. Alafu mshindi wa pili wakawa SOG ndio kina Snare kina nini.
SOG.
Alafu mshindi wa tatu sijui alikuwa nani sikumbuki.
Kumbe kwenye ile competition ile uliwachapa ile kina Ambwene, eh?
Ndio mimi nikachukua record ile hizi ngoma sasa. Kipindi hiko sasa hela kurekodi kwa hatuna.
Ah. Okay.
Kwa hiyo lazima ufanye vitu kama hivyo uoneshe uwezo wako upate mchongo sio. Ndio nikapata record ile hizi ngoma nikaenda kufanya kwa Master J ngoma mbili, kuna ile na hii.
Okay.
Unaona hii ile kifo cha nyani na hii.
Okay. Yeah.
Ambayo hii ule CBM alinipa pesa nikaenda kumpa mzee mmoja hivi mwenye hii bendi anaitwa Daudi Makwaya. Huyu mzee alikuwa katika hiyo bendi aliyopiga sijui Moro Jazz sijui nini nini.
Yeah.
Nikamfuata pale Magomeni pale kwenye Zuna pale nikamkuta mzee anacheza Zuna, nikamwambia na mzee bwana, tunataka hii ngoma tunataka tuipige ki hip hop kwa sababu tunataka lengo ni kwamba kuwaleta na nyinyi kwetu sisi, alafu muziki, unajua muziki ni universal, kwa hiyo Nyinyi sisi vijana na nyinyi wazee tukifanya kitu fusion hivi tunaweza tukatengeneza mziki ambao unaweza ukatoka kimataifa ukawa mzuri zaidi.
Mzee alikuwa anapiga zumna. Yeah. Okay.
Kwa hiyo yule mzee alinielewa. Unaona bwana, nikampoza fresh, sio kama nilimlipa instant, lakini kwa kipindi kile maji kwa maji ya kunywa kwa anatosha. Sababu mtu anakuta kwenye zuna una hii wale anakuletea mpunga sasa.
Hii bendi inaitwa Safari.
Vikombe vingi sana vya kahawa na kashata.
Sasa mpango mwanangu. Alafu hela ndefu kwa gharama ya pale, yani alikuwa bosi nafikiria.
Kwenye Zoom ukosi kahawa na kashata.
Yani kwa gharama ya pale mimi mpaka naondoka pale ndo alikuwa doni pale.
Je, nichekesha sana. Kwenye Zoom na huku na huku alafu unakuja mpunga ukaona usimtania akaona.
Mpunga mrefu akiangalia da wote mimi ndo boss sasa hivi. Tukamaliza nikampa karatasi akasaini, sasa akasaini simu ilitupa wapi?
Kwa hiyo mzee sasa hivi akideclare copyright mambo mabaya.
Atajua mwenyewe miaka hiyo, atajua mwenyewe.
Lakini swali alikuwa unajua
Nilimtoa na kasaini kabisa na tena saini lake kaandika KY. Daudi Makwaya.
Yeah. Hii bendi inaitwa Safari Sound.
You know,
Safari sana.
Yeah. Oh.
Kuna wewe uliza kama kuna mzee kama huyo. Mimi nilielekezwa kabisa nikampata mzee. Sijui kama yupo, kama atakuwa salama. Watu ngoja harakati za Legend Wolf naweza tukamtafuta, atakuwa na mzee vipi, unaendeleaje?
Yeah. Kwa hiyo lakini ujue uzuri ni kwamba alipata idhini.
Yeah.
Unajua idhini.
Sasa kipindi hiko kwanza mtu anakuletea mpunga unafahamu mchezo nini 2000 na elfu ngapi? 2099 hiyo.
Yeah.
Mtu anakuletea fisi sasa.
Yeah.
Kwa bakora 50 iliingia.
Alafu unakuta amekuta kwenye bao tunacheza una alafu inakuja 50 unakataje?
Bana mwaka 99 lakini 50,000 ilikuwa kipande kuikamata.
Sababu mwenyewe
Parefu sana bwana.
50,000 ilikuwa hela nyingi 99. Okay, sawa kwa mzee akaona ngoja kwa Zoom na likae pembeni.
lazima nasubiri. Sasa tukamaliza naye fresh. Akaendelea pale kwenye Zoom.
Yeah.
Yeah.
So sina kumbukumbu nzuri kuhusiana na mapokeo ya wimbo huu kwa sababu ulikuwa ni wimbo ambao ulichukua generation mbili, eh?
Wimbo. Yeah.
Generation mpya ya kwako na generation hiyo ya Safari Sound.
Yaani nyimbo ilipokelewa, nyimbo hii kwanza ilipokelewa kuliko hata Kifo cha Nyani. Kifo cha Nyani ilipokelewa sana.
Kweli eh?
Na nyingi kuna sehemu zake unaweza kuisikia, lakini hii ngoma ilikuwa kila, yaani mpaka najisahau kama nyimbo yangu au vipi.
Inavyobondwa.
Yaani kila sehemu mpaka sasa kasema hii inapigwa kwa sababu sio yangu, kwa sababu ina ile. Lakini watu wengi walikuwa wanasikia walikuwa wanapenda zile flowing, yani flow inaweza kuwa na flow kwa kipindi kile, maflow yale yalikuwa ya hatari.
Yeah. Yeah, kwa sababu sasa unajua yani pamoja na yote pia Mr. Paul aliimba vizuri.
Sana.
Kwa hiyo ni kwamba hata wale wazee wenyewe walivyoisikiliza.
Waliona fresh bless yani.
Yeah. Mr. Paul ilikuwaje? Mlimshawishi vipi akaingia?
Mr. Paul hiyo kipindi kile tuko kwa Master J na nikamkuta kwa Master J.
Yeah.
Alikuwa ana project zake pale na kina Mr. Two nani. Umeona? Kwa hiyo sasa mimi ile nyimbo ndivyo mimi nilifanya, Master J alitengeneza Maki alifanya sample, akaichukua ile ngoma ile kuna chombo fulani cha sample ukitia unapata ile yenyewe kabisa.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo Master J akafanya sample ile ngoma.
Okay.
Kwa hiyo ilikuwa ameshafanya verse zangu zote. Sasa mtu akuimba pale ndio tulikuwa tunatafuta.
Okay.
Kwa kaangalia, kuna hapa mna mtu mwingine zaidi ya Mr. Paul, kwa sababu Mr. Paul ndio kama vile unamuona yule nani ndo mtaalamu wa chorus.
Kama Net Dog.
Net, yes.
Sure.
Kama alivyokuwa Net Dog kipindi kwa kipiga chorus Net Dog.
Ndo Net Dog wetu alikuwa wewe.
Yeah.
Yeah, okay.
Basi ndio nikamweka Paul pale akaitendea yake fresh.
Okay.
Yeah.
Safi sana kwa sababu ni moja kati ya kazi ambazo au nephew unasemaje?
Yeah. Nilikuwa nataka kujua baada ya kukutana na mzee kwenye Zoom na pale, kulikuwa na mawasiliano mengine baadaye baada ya kufanya ngoma ama ndo baada ya pale yeye alivyosign ile karatasi ambayo sasa hivi hauna?
Hamna, kwanza sasa simu muda wote tuna simu.
Yeah. Ndio ikawa mwisho mpaka leo.
Ndio mpaka leo. Kwa sababu kwanza utakuwa na muda huo wewe 99 na famasiana. Wewe utakuwa na mawazo hayo eti kumfuata yule mzee kumpiga simu mwenyewe kwanza mpaka aende kwa jirani kutoka.
99.
Kwanza mzee mwenyewe simu nampigia pia nayo.
Unampata kwenye eneo lake la tukio.
Yaani kumtafuta mpaka ukampata kwenye Zoom na.
Mpaka mimi nimeelekezwa.
Kwenye Zoom na pale.
Wewe fikiria nimemtafuta yule, nimeenda nimeelekezwa kwenye Zoom na maana ndo address.
Yani Address kwenye Zumna. Sasa unajua baada ya kishalikamata fifth inaonekana kwenye Zumna kwenyewe kukatiza kwanza kwa muda kidogo.
Hapo ameshaambiwa nyumbani kwamba waandae mboga tu.
Yeah, so bwana, hizi ni story tamu sana za Mac Dizzo kuhusiana na wimbo wa Nilikupenda featuring Mr. Paul. Shout out to Mr. Paul ambaye sasa hivi anaishi zake kule nchini Australia. Kwa hivyo tunaendelea kuheshimu kile ambacho alikifanya kusema kweli kwa muda mrefu sana, na alituahidi siku atakayotua Tanzania naye atakaa kwenye hiyo siti hapo ambayo amekaa ndugu yetu hapa mzee mzima mwenyewe Mac Dizzo Foshizo.
Yeah.
Sasa bwana Mac Dizzo, hatuwezi kumaliza hizi story kama hatujapita hapa, kwa sababu huu ni wimbo ambao ni kama vile wenyewe wanaita ghetto gospel, au sio bwana? Yes, inaitwa Mja Wako, Mac Dizzo. Ilikuwa inapendwa na watu wazima, watu wa makamo, kwa sababu ilikuwa ina ujumbe na ni ujumbe fulani wa kiroho, au sio refu?
Yeah.
Ujumbe wa kiroho. Kwa hiyo hapa sasa mzee wetu kama alikuja akaona ngoja kwanza nirudi sasa, nishapiga piga mawe mengi, ngoja kwanza nirudi upande huu kwanza.
Yeah.
Nini hasa kilikusukuma ukaiandika hii Mja Wako?
Unajua nilikuwa najisikia kwamba yani unahangaika unahangaika kile unaona mambo yaendi, lakini ule unafikiria ule tu kuwa mzima tunapumua peke yake kuna thamani kubwa sana kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo lazima basi ni nitengeneze, yani ni sala ile, mimi naona kama ni sala, ni bless kwa sababu moja ni sali kupitia ngoma. Sababu mimi mwanamuziki ngoja nimtunuku Mwenyezi Mungu hii ngoma nasali kupitia ngoma.
Okay.
Na hii ngoma kweli ilifanya vizuri. Hii ni ngoma ya kwanza kupigwa Channel O.
Sana. Sana.
Kipindi hiko hamna na ni Channel O ndio ilikuwa ngoma inaonekana, wanaonekana wazungu tu.
Yeah.
Hii ndio ngoma na sasa ngoma hii ndio ilikuwa kwanza ku break chart zao za Channel O, kama wana record zao wale watakwambia hii ngoma.
Na wa South Africa na wengineo, yeah. Okay.
Yeah, kutoka Tanzania.
Kutoka Tanzania? Ah, kwa hiyo ilitangulia zile nyingine.
Zile zitangulia ili sasa zile zilizokwisha ndio likaja humu.
Okay. Okay.
Yeah.
I say, kwa hiyo mzee ulipenya wa kwanza kabisa Channel O hapo.
Yeah.
Vijana sasa hivi wanaweza wasifahamu Channel O, eh? Si Channel O imeshapotea kabisa sasa hivi.
Yeah.
Au wamerudisha?
Nadhani haipo huku kwetu.
Haipo kwetu tu, eh?
Haipo huku kwetu.
Ipo sasa hivi kwetu inaonekana, kwetu haionekani sasa hivi. Maana kuna kipindi kama ilipotea kabisa.
Yaani ilikuwa sasa hivi kuna MTV, kuna maneno zamani ndio kama ndo MTV, yani bongo, yani ukipigwa pale kama umepigwa MTV au nini ndio hivyo.
Of course, yani Channel O ilikuwa kama ambavyo zipo sasa hivi channel kubwa za muziki za Kiafrika, yenyewe ndio ilikuwa number 1 tuseme.
Yeah. Yes, yani ndo na lead, yeah.
Yeah, Maki ilikuwa ndo naongoza na
Kabisa.
Na mpaka matuzo walikuwa nazo.
ilikuwa na tunzo ya ambapo kina watu wachache sana ambao wameweza kuingia huko na kupambana, kina Prof Juma Nature nadhani, Witness alipata ile pia.
Kufaya, yes, yeah. Yeah.
Oh yeah.
Yeah, Witness, yeah, Witness aliweza kushinda naye pia.
Yeah.
So ilikuwa ni channel kubwa sana kusema kweli kwa upande wa Afrika.
Yeah.
So Mac Dizzo bwana alipenya huko.
Yeah.
Sasa huu ulikuwa ni wakati ambao pia kulikuwa kuna nyimbo nyingi za mtoni zilikuwa zinawashirikisha watoto, eh? Jay-Z na Hard Knock Life, kina Busta Rhymes na Get Out zile, yeah.
Yeah, Jay-Z, Hard Knock Life kipindi hiko kina Busta Rhymes, yeah.
Na wewe ulikuwa inspired na wakati ule.
Yeah. Na vitu kama hivyo unakuwa, kwa sababu unajua sometimes unaandika ngoma kutokana, yani idea, unajua unaweza ukawa una idea ya chorus lakini ukawa haujaandika verse, na ile chorus ikatoa nyimbo au verse zikatoa chorus.
Yeah.
Na leo kwa hiyo inategemea umeuandaje muziki wako. Lakini sasa mimi nilikuwa na idea kwamba nataka nimshukuru Mwenyezi Mungu, na nikaona hapa ni vizuri zaidi kutumia malaika, na watoto ni kama malaika.
Yeah, kweli.
Kwa hiyo nikatumia watoto katika ile nyimbo. Yes.
Yule mtoto ndio amekuwa
Bwana Aziz Maliki aliuliza hapa, huyu dogo aloimba mja wako yuko wapi?
Sasa hivi atakuwa mimi nimekutana naye kama miaka 4 nyuma, kama mdada hivi. Sasa hivi sio atakuwa mama, unajua tuna dada zetu,
Yeah, amekuwa sana.
Na anafanya muziki?
atakuwa mkubwa sana sasa hivi.
Anafanya muziki?
Asizani. Mara mwisho mkutana naye ananiambia anafanya bongo movie.
So at least kwa ajili ya credits unaweza ukamtaja kwamba ni fulani kama unamfahamu jina.
Hata jina sikumbuki sasa.
See.
Bwana Mwansasu amemention jina lake hapo.
Oh, okay.
Yeah.
Sawa.
Sasa wanamfahamu?
Anamfahamu.
Wax.
Nice.
Wax anamfahamu jina lake.
Anaitwa nani?
Tutalitaja.
Ngoja tuone mtaalamu anasemaje.
Ngoja when we get back tutalitaja. Bwana Mwansasu alilitaja jina lake hapo, utalikuta vizuri tu.
Bwana Wax.
Tena kalitaja lote kabisa.
Sawa.
Mpaka ubini.
Yeah. Kwa hiyo okay, ulikutana naye miaka 4 iliyopita.
Miaka 4 nyuma akaniambia anafanya Bongo Movie. Tena nilichukua mpaka Instagram yake sasa miaka 4 mpaka sasa hivi basi mwenyewe ashapotea kama 100.
Mzee anatupa sana simu.
Yeah.
Okay.
Kwa kumbukumbu hii ngoma ilitoka mwaka gani tena?
Hisi mwaka 2000 kitu kama hicho humo, 2000 nafikiri 2000 2001 humo.
2000. Okay. Ilikuwa ni production ya nani? Ya P-Funk, eh?
P-Funk. Yes, yeah.
Okay.
So kama hii ngoma ingetoka baada ya I Know I Can, ungesema wamemwiga Nas.
Alafu unajua ngoma hii, jua ile video ilifanywa wapi? Video hii tulikuwa tumepiga party iliyo kipindi kile Mr. Two alikuja Ilala. Alikuwa anaishi Ilala.
Yeah, sogelea mic kidogo.
Alikuwa anaishi Ilala katika apartment fulani.
Yeah.
Kulikuwa na mshikaji wetu mmoja anakaa Holland na J4 Jumanne.
J4, yes.
Umeelewa? Sasa ilipopigwa ile party, ile house party, J4 naye alikuwepo na J4 akasema bwana, ngoma mimi lazima nipeleke kwetu, lazima ipige chupa. Kwa hiyo chupa alipiga J4 ile.
J4, okay.
J4 namkumbuka ule mzungu ule alikuwa anafuatia sana Bongo Flava.
Yeah. Ambaye ni mtu ambaye anatajwa kuwa ndio ana hazina kubwa zaidi ya Bongo Flava kuliko mtu yoyote, yani mziki mwingi sana nao yeye, na ndiye ambaye alikuwa anaenda nao Uholanzi huko, kwa hiyo alikuwa ameutunza huko.
Moland. Yes. Yeah, kabisa. Yeah.
Nimepata comment ya Bwana Wax bwana.
Ehe.
Wax anasema utupe story ya namna alirekodi mja wako na kale kabinti Mariam Mdoe alikapataje? So tunaamini Mariam Mdoe ndio Mariam Mdoe ndio binti.
Unasikia? Eh.
Ah, kwa hiyo anaitwa Mariam Mdoe.
Yeah, nataka ajue kwamba
Mariam inawezekana. Ya Mariam safi sawa.
Umeona sasa?
yeah, Mariam Mdoe.
Mariam, yeah.
Watu wanajua Mariam, umeona?
Ina click hiyo Mariam, inawezekana kama Mariam kweli. Yeah.
Anaitwa Mariam Mdoe. Waxi.
Kwa hiyo nataka kujua wewe uli
Waxi amenishtua.
Kaa naye vizuri.
Ngoja.
Kaa naye vizuri.
Ngoja tukitoka.
Kaa naye vizuri. Anamjuaje Mariam Mdoe? Afu Waxi si msanii, tumwalike.
Of course.
yeah.
Yeah.
Tumwalike. Atakuja kutupa stories kama amemfahamu Mariam Mdoe anaweza kuwa anawajua wengi.
Kwa hiyo MacD, Bwana Wax anauliza hapa kwamba kwa nini Mariam Mdoe? Yaani ulimpataje?
Ah, yule sasa yule alikuwa anapenda penda kuimba, anapenda studio.
Okay.
Yaani alikuwa mtoto wa studio, unajua una tofauti unakuwa unapenda studio. Yaani unajua kuna watu wanakuzunguka na wanauishi humo. Kwa hiyo alikuwa watoto wadogo wadogo studio pale. Ndio akasema ngoja nifanye na watoto wadogo.
Nice.
Nimkuta studio.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo okay, sawa. Ni studio tu ndiko ambako ukimkuta ndo mambo yakafanyika pale.
Nilimkuta, yeah. Nilikuta tena studio kwa Amit, jamaa mmoja anaitwa Amit, alikuwa Amit Mento alikuwa anapiga ngoma za Complex, ndio kwa producer wake.
Amit Mento.
Alikuwa anafanya na Marehemu Complex, rest in peace.
Okay.
Au sio bwana? Kwa hiyo nilimkuta pale ndio nikamchukua nikamfanya naye, nikamtenda twende kwa pasa pale na kwa Pifa nikakuwa mbali.
Okay. Sawa. Sawa, tuko na Mac Dizzo na alijaribu kutuambia kuhusiana na ngoma nyingine classic kabisa Mja Wako, na nafikiri ni wimbo ambao wengi tumekuwa tukiupenda kwa muda mrefu sana, na walau leo tumeweza kufahamu mengi sana, tumeweza kumfahamu mpaka Mariam Mdoe. Sasa umesema yuko Bongo Movie, eh? Itabidi watu unaweza kukuta leo, watu leo bwana kina Nefi unaweza kukuta wanaangalia sana movies leo, wanatafuta hilo jina, wanaangalia cast, zinaitwaga cast zile, wanaangalia cast.
Aliniambia uko Bongo Movie kipindi hicho.
Sawa
Wanafuatilia kwa ukaribu.
ndugu yangu, nimekuangushia Jumba Bovu, kwa hiyo acha nilipige wimbo wa Jumba Bovu. Hii ni nyingine ambayo kimsingi kwangu mimi pia ni favorite kabisa, ukiachana na Kifo cha Nyani, eh? Ukiachana na hiyo basi hii pia ni moja kati ambayo nilikuwa nazikubali sana za mkali Mac Dizzo, inaitwa Jumba Bovu na ana historia yake bwana, na kama Jumba Bovu alijakuangukia ndugu yangu, unaweza ukaona kama masiara yanazungumzwa, lakini sio wengine bwana, vibano tumevionja kidogo, kwa hiyo tunakumbuka mazuri.
Yeah.
By the way, ni memory za kujifunza tunasema.
Yeah. Yeah.
Mimi nimekupa ya kwangu kidogo ya Jumba Bovu, ila sijajua story ya upande wako.
Stories of Mike.
Mimi nimempa story off mic anyways, lakini mimi nishai kuizungumza hii story nakumbuka.
Hapa.
Nadhani hapa ya EFM nilipokuja, kuna wakati fulani tulikuwa tunatoa stories fulani. Maana mimi story yangu ni ya kupigwa wizi wakati sikuwa nimeiba.
Yeah.
Kwa hiyo ni story ndefu.
Pole sana.
Mimi watu walinipiga vizuri tu, yani TMK kule wizi nini, lakini alhamdulillah Mwenyezi Mungu alinichomoa nikapona. Kwa hiyo Jumba Bovu liliniangukia kwa staili hiyo. Kwa upande wako sasa wewe, nini ambacho kilisababisha ukaandika Jumba Bovu?
Hoja hii ngoma hii Ngoma niliandika kwa sababu yani kwamba na tukio lilitokea.
Okay.
Kuna siku tulikuwa tunatoka kwenye uzinduzi wa Juma Nature ugali. Unaona bwana? Sasa tuko na mshikaji mmoja anaitwa Yusuf mita airport kule. Kuna supermarket moja iko Shell hapa. Ulikuwa unaweza ukaingia pale ukanywa bia, huku unaweza kuangalia vitu na bia pale pale unaweza kufungua take away ukawa unakunywa. Sasa yule mwanangu kulikuwa na dem tunamfuatilia pale Yusufu.
Mwanao alikuwa anaitwa Yusufu.
Wa mitaa airport huko. Si sasa hivi yuko wapi?
Okay.
Kwa hiyo sijui yuko wapi.
Kina Yuzo hao.
Sasa tukawa tunakwenda pale kunywa, yani tunakunywa bia, tunamfuatilia dem pale, tunakunywa bia. Alafu supermarket watu wanaingia wanafanya biashara zao kama kawaida, na sisi tunaingia pale tunachukua vitu, lakini tunaendelea kunywa pombe pale. Sasa tulikaa pale kwa muda mrefu, na naye pale supermarket utakiwi, unajua sasa sijui kwa utoto. Uwezi supermarket uwezi kukaa masaa 4 unakaa tunakunywa bia, unaongea na demu, unaelewa? Sisi tulikaa muda mrefu. Sasa usiku wake supermarket wakaja wakavunja, wakaiba vitu kibao gharama. Yaani sio nakwambia ile demu akanipigia simu nini kweli.
Ah, ni true story kabisa.
Ilivunjwa pale supermarket kesho yake asubuhi. Sasa mimi nimefuta nyumba. Yule jamaa akaenda kukamatwa kwa airport. Kaleta wageni nyumbani.
Du, pira limekuja kwako.
Kaleta wazee pale. Na mimi asubuhi nimeamka na hangover, nimetoka kwenye uzinduzi wa Juma Nature, anazindua ugali Diamond Jubilee.
Yeah.
Sasa mimi sijui bwana watu zetu hivi nini wamenitia kwenye gari. Tunapiga story. Kumbe wale wanapiga na wale waliopiga na story wote tando, yani wale wote wazee wale.
Du.
Mimi nimeamka huko nimegongia hodi, so tuzetu hivi bwana tukani. Sasa nimetoka kwenye bata, najua bata wanaendelea. Kwa basi subiri kidogo, kanisubiria nikaoga, nikavaa, nikachukua wallet yangu nikaingia kwenye gari. Tunaanza kupiga story. Ah, mwanangu jana ugali ulikuwa balaa. Mimi hata story za show ilivyokuwa.
Sure, ugali.
Yeah.
Na hiyo ndio ilinibeba kwa sababu wale walikuwa wanakusikiliza utaongea nini. Kama unajua kama uweze mjikutana, si mnaongea tathmini ya mchezo.
Yeah.
Jana tulipovunja pale unajua zi.
Yeah.
Lakini mimi nikawa na hadithi ya show ya ugali, umeelewa ilivyokuwa nini nini nini.
Share ugali.
Tunaenda baka nashangaa, bwana tunavuka airport. Tunaenda saka shahaba sisi polisi. Polisi? Vipi kwani? Oh, pale jana supermarket kamera zimeonyesha mmekaa sana pale. Na hiyo supermarket asubuhi yake imevunjwa. Kwa hiyo inaonekana nyinyi
Mlikuwa mnachora ramani.
Mmehusika.
mmehusika. Kama nyinyi hatawezi amwajui rafiki yangu. Mimi nimetoka kwenye show jana uzinduzi wa ugali. Mimi nitakuwaje mwizi? Tukaenda mpaka polisi kule. Polisi washajua. Unajua polisi majambazi wakiwa watu wanajua ujambazi. Lakini sasa polisi wanataka mipango, lazima wakukokote. Umeelewa? Kwa hiyo ndio hivyo nikalala pale, lakini asubuhi yake ilikuwa usiku, ilikuwa asubuhi. Ile kesi imeunguruma, tumepambana pambana pale kumsaidia kutoa mtu bilishia. Nikaja kutoa kesho yake.
Du.
Kwa bwana asubuhi polisi nikalala mzee mkatoa akatoa kwa sababu bwana huyu bwana tumenini, lakini lazima polisi, unajua mambo ya polisi.
Eh bwana, ukalala mzee.
Ndio hivyo, lakini nikaachiwa. Sasa jambazi unaweza kuliachia kwa dakika 2 tu.
Process zilikuwa ndefu kidogo za kuachiwa, okay.
Ndefu Basi nikaachiwa pale nini, lakini hii idea nilikuwa ninayo kwamba nilikuwa naona kwamba nataka kipindi hicho kulikuwa na ile matatizo ya kina Papi Kocha wale.
Yeah. Okay.
Ile kesi yao ilikuwa kidogo ina mtafaruku, haieleweki kwa vipi, yani kama jumba bovu inaonekana ameangushiwa. Kwa hiyo pia vitu kama hivyo vikanisukuma mimi kunipelekea kuchora ile ngoma vizuri.
Kwa hiyo ilikuwa ni mjumuisho wa vitu vingi sana ambavyo vilikuwa viko kichwani kwako.
Ya ambao vinatokea, ndio maana nikakwambia kuna sehemu yani bora umwachie mtuhumiwa kuliko kumfunga mtu asiye na hatia. Hata yani ni mbaya sana mtu akienda jela hajafanya kile kitu afa anaumia. Unajua mtuhumiwa wewe umekosea ukifungwa unapoa tu.
Yeah, ndio hivyo, ndo mambo ya kisheria. Unajua sheria ina mambo mengi na nini, kwa hiyo anyways, kwa sababu mengi yameshapita, tunayaacha kama ambavyo yamekushapita.
Yalivyo.
Yeah, sure.
Yeah.
So it was one of the best songs kusema kweli, na mkono wa Majani, au sio bwana?
Yeah, Majani.
Majani alikuwa yuko kwenye mood sana, miti fulani ya hisia pia.
Sana. Na ndio alimpendekeza Banana Zorro kwa sababu tulivyofanya verse zangu tukawa tunafikiria chorus tumuite nani, apewe nani pale.
Ah, okay. Okay.
Majani akataka kufika akasema, hapa Banana bwana, mlete Banana.
Okay.
Ndio mimi nikamtafuta Banana nikampata, sijui sisi wana mwanangu Banana.
Okay. I say noma sana. Banana Zorro anatarajiwa kuwa kwenye Bongo Flava Honor, kwenye Bongo Flava Honor shows zile mwezi huu, mwisho wa mwezi huu.
Yeah.
Kwa hiyo shout out kwa Banana Zorro.
Yeah.
Na kwa sababu atakuwa kwenye Bongo Flava Honors mwezi huu, I hope atakuja kwenye CTO ndani ya wiki moja ama mbili zijazo.
Yeah.
Kwa hiyo tutaweza kuongea naye. Una cha kuongezea kwenye Jumba Bovu ama?
Nadhani Hassan Ngorombe wa Kinondoni Atakuwa alishapata jibu lake kwa sababu ndo aliuliza kama ili jumba bovu ilikuwa kweli.
Ilikuwaje, au sio?
Yeah.
Sawa. Sasa tuko ukingoni ukingoni sana, jumba bovu limeshatuangukia na nini. Na okay, kila mmoja na story yake ya kuzungumza. Mimi na ya kwangu, Mac Dizzo amezungumza ya kwake. Kiparo na ya kwako ya jumba bovu. Hamna jumba bovu la kuangukia?
Nimefurahi kusikia hii story ya jumba bovu na Bwana Yusufu.
Acha maneno.
Bwana Yusufu. Alafu Yusufu anaonekana anaijua kabisa.
Najua yule jamaa anaitwa Yusuf, kwa jamaa Kipara anamsnitch yani mwanae kwamba Yuzo yani. Mimi nimekuuliza swali, una jumba bovu?
Hapana, mimi jumba bovu hapana. Hakuna jumba bovu lolote lililowahi kuniangukia.
Haujawahi kuangushiwa lolote? Yuzo vipi mwanangu? Jumba bovu lolote limekuangukia?
Ndio hilo la Mac D. Hapana bana.
Akakuangushia huyu kakusingizia jina. Mimi nakwambia yani wewe bana, wewe acha. Sasa jumba bovu kila mmoja aliangushiwa. Lile Mac D aliangushiwa. What about this song? Alisingiziwa ama ilikuwepo hii story? Anyways, ni story ya Sugar Mami. Ya zile ambazo pia ziliombwa sana kwa ajili ya Mac Dizzo, na kwa sababu leo yuko hapa atatuambia kuhusiana na story. Mac Dizzo, tuambie bwana kuhusiana na story ya Sugar Mami.
Hii ngoma Sugar Mami kwa nikurudishe nyuma kidogo. Unajua mimi ni mtoto wa Ilala ujue.
Yeah. Yeah.
Sharif Shamba kama unapata vizuri. Kwa sababu pale mimi nilipozaliwa pale nilikuwa na kundi langu.
Yeah, kabisa.
Au sio bwana, linaitwa Ugly Faces. Miaka hiyo.
Yeah, Ugly Faces.
Kama ushakusikia Ugly Faces.
Yeah, nakumbuka kabisa.
Tulikuwa na mshikaji mmoja Rich Maka ambaye sasa hivi yuko kwenye mwezini.
Yeah. Yeah, Rich Maka.
Na mshikaji wangu mmoja anaitwa Nigga Daz, Easy Daz, yuko Brazil.
Yeah. Yeah.
Umeelewa bwana?
Yeah.
Kwa hiyo sasa yule mshikaji wangu Easy Daz ndio alikuwa na situation kama hiyo. Unajua zamani sisi tulikuwa tunaandika sana vitu vyenye maana. Kwa hiyo tunatafuta tracks.
Yeah.
Ina maana ukiona kama yani story yako inaweza kunipa mimi track mimi nachora, au sio bwana?
Yeah.
Kwa hiyo Easy Daz ndio alikuwa na situation kama alikuwa ana sugar mami lake liko vizuri, nafanya kazi TRA, mipango mipunga kama yote. Na alikuwa na kinanda kingine mwanafunzi. Umeelewa? Kwa hiyo story
Huyo jamaa alikuwa na hatari tupu yani, zote danger. Okay, tuendelee.
Kwa hiyo ile story unaiona mle ndio lifestyle ya Mnyamwezi yani. Kwa hiyo yani ile ni story ya mwanangu yani ile yani kanipa track, nashukuru mwanangu popote alipo, nini najua yeye kwa kweli akanipa track.
So kabidi ukamchorea.
Nikachola kuchola baadaye lakini alijishtukia, ah, Makidi mbona hii kama unaniambia kama mimi vile vipi?
Okay. Kaona umemsnitch.
Akaambia akaambia track tu mwanangu, hamna issue.
Umemzunguka. Mark Wara, okay, safi. Na kusema kweli ni moja kati ya ngoma zako ambazo zina nguvu sana.
Yeah.
Sijui unairate vipi katika ngoma ambazo tumezicheza leo yenyewe? Kwa sababu nayo yani imeombwa na watu wengi kupita kiasi yani.
Yeah. Yeah, ina nguvu sana na watu wengi unajua huu ni ujumbe ambao unaishi. Kwa ndio maana hii nyimbo yani sasa hivi usikute vijana sasa hivi wanaishi situation kama hiyo.
Yeah.
Kwa ni nyimbo ambayo inaishi, ambayo itakuwepo, ipo, itakuwepo, ilikuwepo, itakuwepo, itaendelea hata ukisikia yani maisha ya watu ya sasa hivi ndio hiyo nyimbo. Kwa hiyo vijana wadogo sasa hivi wanajilengesha kwa nani?
Yeah. Sasa hivi ni lifestyle.
Mashangazi. Kwa mishangazi, yani lifestyle.
Siku hizi hawaiti sugar mama, wanaita mishangazi.
Mishangazi ya mtu kwa zake Mbezi Beach na kwa upepo bahari.
Wanaita mishangazi. Kweli mwanangu, ulichokisema na nini kama kimemuingia. Mark Endo.
Watu wanaishi maisha yao sasa.
Yeah, all right.
Wanaishi maisha yao sasa.
Anachosema na Mac D ni kweli.
Na sisi tumekubaliana na yeye.
Tumekubali. Wewe ulikuwa unasema kuhusiana na nephew kwamba
Anataka mwishoni kuna story anayo bro, anatakiwa atuelezee.
una story yoyote kuhusiana na Sugar Mami brother?
Story ipi tena?
Kwa mujibu wa Moru anasema wewe unayo story.
Hapana. Sina story ya Sugar Mami.
Acha kukana bana. Si vitu vingine si ni past. Kwani mimi nilivyopigwa mwizi si nimesema kwamba nilipigwa mwizi
Kwamba jumba
Hakuna
na sikuwa
bovu.
story.
nimeiba, au sio?
Hakuna story. Hii siku ni ya Mac Dizzo, sio ya kwangu.
Mbona unapangua blaza? Tuzungumze tu, eh? Tuzungumze tu. So how did you get nani Dully Sykes kwenye song bana?
Dully Sykes tu nilikwenda kutengeneza kwa majani. Nilipotimia kama kawaida nakwenda kutengeneza ngoma yangu, alafu ndo na discuss na producer, bwana tumweke nani hapa.
Okay.
Inawezekana alipiga majani.
Hivi na yeye alipiga majani eh? That sound ilikuwa haionekani kama sound ya majani unajua eh? Lakini okay, safi sana.
Alipiga majani. Kwa hiyo sasa ukitengeneza pale una discuss bwana hapa tumweke nani, kwa sababu nataka yani mimi mara nyingi nikienda studio ndo natengeneza nyimbo isha asilimia kubwa. Alafu nitaka tukiona ile nyimbo imekaaje ndo tuna discuss nyimbo hii inamfanana.
Okay.
Ndo tulipotengeneza ile kama na P-Funk nani, P-Funk sijui asema nani, kama na hii mambo ya Dully hii inamfaa Dully. Kweli Dully.
Okay. So
Basi kabidi nimtafute Dully. Dully mwanangu, si unajua.
yeah.
Mtafuta Dully bwana, tunaweza tu studio, tukaenda studio kunisumbua, tukafanya Tukafanya na video hivyo yani.
Wailala mwenzio. Okay. Okay.
Yeah.
Nice bwana. Da, I say ngoma zako ni nyingi sana na tumejaribu kuzipitia hapa na muda ndo unazidi kukimbia na nini. Sasa Mac Dizzo, ile Daskendo ile iliishiaishia vipi na mwanao Dudu Baya?
Daskendo kama ninavyokuambia, Daskendo ilikuwa sisi wana tunapokutana ndo Daskendo. Lakini kila mtu anakwenda na nyendo zake. Kwa hiyo sasa ilikufa kama ilivyoanza yani.
Okay. Ilikufa kama ilivyoanza vipi? Hakukuwa na rabsha rabsha baina yako na Dudu?
Yani no, Dudu mimi mshikaji wangu, alafu katika watu ambao Dudu ananikubali mimi hata mimi namkubali, yani mshikaji wangu hatujawahi kugombana hata siku moja.
Okay.
Dudu Baya mkorofi, lakini Dudu Baya ana roho nzuri.
Okay.
Bwana, yani ukiongea naye, yani kama ukimuelewa. Unajua kila mtu na mtu wake sometimes.
Kila mtu na mtu wake.
Watu walikuwa wanamuona mkorofi kwa sababu kuna watu wanamzingua vile vile. Sasa ule akisha kunywa konyagi zake afu unamzingua, yani pale ndo unapokuwa balaa.
Kwa hiyo ukorofi wake ulikuwa unategemeana na nini ambacho umemfanyia?
Umeona? Yeah.
Okay. Sawa sawa. So ukiachana na Dudu Baya, ulikuja ukawa na ukaribu sana na Mike T na mkafanya mpaka album. Album ilikuwa inaitwa Kama Mja Wako, ambao mliunganisha wimbo wa Kama na Mja Wako ndo mkapata hiyo album.
Kama Mja Wako. Yeah. Kama na Mja Wako. Yes. Yeah.
Ilikuwaje ukaribu mpaka mkafikia kutengeneza ile album?
Mike T mshikaji wangu, tulikuwa tunakutana sana pale Bongo Records. Wote sisi tulikuwa tunafanya kazi Bongo Records. Lakini sasa kipindi nakutana na Mike T alikuwa na nyimbo zake siku nyingi ashazifanya zishaenda, kwa hiyo hana shughuli nazo zote.
Yeah.
Na mimi nikawa na ngoma zangu, unajua kipindi kile ngoma usipeleke kwenye album hamna shughuli utafanya nao labda show. Na nyimbo zishapita kwenye show.
Yeah, kabisa.
Kwa hiyo sasa na mdosi alikuwa anataka labda albamu ya Faster ya kwangu na Mike T at the same time.
Okay.
Kwa hiyo sasa tukifanya kama Mike T sina mpifa ndio sababu nanyi sina ngoma zenu, kwa nini msizimix mkazipewa kwa mdosi? Nikamwambia babu kubwa Mama TV fresh fresh, tukazichanganya zile nyimbo tukampelekea mdosi, tukavuta mpunga, maisha yakaendelea.
Okay.
Yeah.
So mlipiga hela ndefu kidogo.
Asika kipindi kile itufaa, tulikuwa itufaa. Sio hela ndefu lakini itufaa.
You know, Eh? You know, stories za Mike alikuwa mjanja mjanja sana wanasema. Alikuwa anapiga hatua mbili mbele, yani ukimuona Mike yuko sehemu ujue kisha kutangulia.
Yeah.
Ilikuwaje kwa upande wako?
Mjanja sana, yuko fast.
Yuko.
Lakini mwanangu kwa Mike T wewe Mnyalu, mimi Dar es Salaam.
Kwa hiyo mlikutana?
Kwa hiyo wewe tulia, mimi sina noma na wewe.
Kwa mpaka sasa hivi lakini mambo yako fresh.
Na mwanangu fresh.
Alright, sawa. Urafiki wako ulikuwa manake umetoka kwa Dudu Baya, Mike T na nini, lakini uliwezaje kufanya track hii na hawa jamaa hapa? Hii ni moja kati ya track nyingine ambazo zimezungumzwa sana pia, ambayo ulifanya na Bwana FA na AY. Unaikumbuka hii?
Yeah.
Hii na AY na FA.
Yeah.
Hao jamaa walikuwa ni watu ambao wameshibana sana, lakini sio wasanii wote walikuwa wanapata ukaribu na wao pia.
Yeah. Yeah.
Unajua, na wewe uliwaweza hao jamaa ukafanya nao hii ni Muamini Nani. Moja kati ya ngoma zako ambazo zinapendwa sana mpaka sasa hivi hapa nikikwambia ni ngoma ambayo pia leo iliombwa sana.
Yeah.
Ilikuwaje pia? Maanake inaonekana ulikuwa, watu wengi wanasema Mac D bwana Mnyamwezi sana, mshikaji fulani peace sana kwa upande wa hawa wawili.
Na Wanyamwezi, unajua Wanyamwezi kwa Wanyamwezi kukutana mambo yanakuwa rahisi.
Au si? Yeah, okay.
Kwa wale Wanyamwezi na mimi Mnyamwezi tumekutana bwana, tukutana studio kwa Mako Chali.
Yeah.
Mimi nilikuwa nataka kufanya ngoma, kusema sasa nataka kufanya ngoma gani? Kama sasa tufanya nipige dance, usipige dance, nilikuwa na AY na Mwana FA. AY ndo sisi tunafanyaje? AY akasema bwana, hapa bwana tukawa tunapiga story fulani hivi za mambo kama hayo, kutokuaminiana, sijui nini, stories zile za kimaisha nini, mtu anaweza kuwa mshikaji lakini anakusnitch na vitu kama hivyo.
Yeah. Yeah. Yeah.
AY akasema basi tupige ngoma unimwamini nani? Kaambia yeye ni muamini nani fresh. Ingia boost, kaenda Marco akagonga. Siku hiyo hiyo Marco akagonga beat, AY akatia chorus.
Beat.
Katengeneza AY akatia chorus siku hiyo.
Wazo.
Sasa nafikiri AY alikuwa kidogo na idea nini tunataka tufanye.
Okay.
Kwa akatengeneza chorus. Kwa mimi nikaichukua na Mwana FA akachukua. Tukaenda huko kila mtu akafanya yake.
Mkaiharibia.
Mwana FA ndo Mwana FA kiburi, Mwana FA alirekodi siku hiyo hiyo. Unaona?
Yeah.
Mimi nikachukua ile ngoma nikaenda nyumbani nikachora. Nilipokuja kutia mimi mistari, mara ifai ibidi afute ile yake mingine.
Umemfutisha binamu akaona usinitanie. Okay.
Kaeka mingine basi ngoma nikaenda ngoma kali sana.
All right. Yeah.
Wanangu lakini walikuwa wameni bless kwa sababu wana Wanyamwezi kwa Wanyamwezi unajua.
Sasa Mark, ulikuwa una ukaribu na familia zote mbili ambazo zilikuwa ni gogoroshi sana, East Coast pamoja na TMK wanaume.
Yeah.
Mbona bwana, uliwezaje? Halafu pia nataka uniambie ukweli kwamba ile sauti ya kwenye TMK wanaume katikati ya beef unaisikia hiyo, hii ndio wakati wa TMK mwisho kuwakilisha, ilikuwa ni wewe ama sio wewe?
JMO sio mimi.
Ni J-Mo. Okay. Hiyo umeipangua, umesema ni J-Mo.
Ame
Na hapo hapo ulipokuja hapo, kwa namna yoyote uliwahi kufananishwa na J-Mo kwenye hii safari?
Of course kwa sababu mimi ndo nilianza game. Alafu kuna JMO wakaja wateule.
Wakaja
Kwa hiyo naweza sijui nisemeje, lakini wenyewe wanajua kama kaka yao.
mfananisho, lakini huo mfananisho wa sauti yako na J-Mo.
Mfananisho ile. Na natokana na kwamba sauti, unajua style pia.
Yeah.
Kwa sababu unajua watu wanapoanza kwa nyingi unataka upite kama wanavyoanza, afu baadaye unacheki mchongo yako.
Yeah.
Kwa hiyo pengine inaweza ikuwa hivyo au labda tu tumefanana kama blessing Mungu, unajua chochote kinaweza kutokea, lakini mimi ndo nilianza kwenye game na hii ndo sauti yangu. Na Jmo na sauti kama yangu, yani we got deep voice, yani voice ile ya ndani kabisa. Unaona, kwa hiyo Jmo anayo yuko bless hivyo, mimi niko bless hivyo, hata uchazi maneno mwanangu ni bless.
Yeah.
Deep voice, yeah.
So hiyo kwa sababu unajua sasa hasa hasa ilikuwa ni miaka ile ya awali kabisa.
Ya awali kabisa, yes.
Kwa sababu baadaye J-Mo akawa anacheza cheza style zake mpaka sasa hivi amekuwa anabadilika badilika sana.
Yes.
Shout out to Mo Technics. Kwa hiyo kumbe ilikuwa ni kweli watu walikuwa wanawafananisha sana na vitu kama hivyo.
Sana.
Ni sawa na kuna watu wawili wengine ambao kesi ya J-Mo na Mac D ni sawa na kesi ya Lodize na Dark Master.
Dark Master.
Wanachemba.
Yeah. Kwa hiyo hizi ni kesi za mbili ambazo zinafanana sana. Legendary Wolf ni nini hiyo mzee?
Legendary Wolf ni movement.
Okay, ya kwako hiyo.
Nimeanzisha movement ya legendary kujikwamua katika matatizo mbalimbali yanayotukuta, ikiwemo sanaa, ikiwemo afya, ikiwemo pia kiuchumi pia.
Okay. Okay.
Kwa sababu unajua sasa hivi Legendary Wolf inafanya entertainment mbalimbali nje ya jiji, pembeni mwa jiji, katika kuendelea kufinalize na kuifanya ikae sawa, kwa sababu yani kwamba tumeanzisha M-Koba inakuwa ina kwa ajili ya tuna donate pale, kuna kuingilia tuna donate kwa ajili baadaye itakapokuwa imesimama ile M-Koba itakuja kusaidia mwenzetu yote katika Legendary Wolf atakapopata matatizo.
Okay. Like shows nini ama? Okay.
Na pia tumeanzisha movement ambayo tunaweza kuingia contract na mtu mwenye bar hivi au mwenye pub kubwa, au sio bwana, tukaja tuka launch pale Legendary Wolf. Kwa hiyo tunakuwa Wolf Spirit. Kwa hiyo tunakuwa tunaweza kwa hata wasanii 7 ngapi wa 6, lakini kunakuwa na main key ambao watapata malipo mazuri tu, lakini wale wengine watakuja kushow love.
Okay.
Ni kama vinakuwa kama meeting yetu, tuna meet, tuna discuss mambo yetu, tunapanga tunaendaje forward.
Okay.
Kwa hiyo hizi ni movement ambazo zinatakiwa zisapotiwe na watu wa aina yote, wa legend au soma legend na viongozi mbalimbali na watu wote ambao wanaweza kusupport hizi movement, kwa sababu ni kwamba imefikia sasa hivi ma legend, baadhi ya ma legend wanakuwa so desperate, wamekuwa kama wanaona wametengwa kimuziki, yani kwamba unaonekana muziki akiimba legend sio muziki, wakati muziki hauna legend, hauna kijana muziki sasa hivi, yani muziki ukiwa mkali haina kaimba nani, ni mkali ni mkali, unaona bwana.
Ni mziki. Yeah.
Kwa sasa unakuwa ma legend mara nyingi wa pay time kutokana na mfumo ulivyokaa na jinsi maisha yetu tunaenda sasa hivi na muziki ulivyo wa sasa hivi uko too fast.
Yeah. Yalivyo. Okay.
Kwa sasa sisi tumeanzisha hizi movement ni katika harakati za kuwarudisha watu kundini, kama watu walikuwa wamefikiri kutengwa au wamefikiria labda kuwa na labda shida zaidi au kwa hiyo anayependa kujoin na sisi tunasonga naye.
Shida za aina mbalimbali. Okay.
Yes.
Mac D, asante sana na nafikiri tutakutana tena wakati mwingine. Muda wetu umekwisha ile mwisho kabisa.